ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Salatu Tarawih lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala tutaanza sehemu inayosema tamhid fi istihbab aljamaati fi tarawih, utangulizi kuhusiana na pendekezo la kuswali jamaa katika swala ya tarawih. La yashuku alimu lyaum bisunna, hatii mashaka yule mwanazuoni alikuwepo katika zama hizi ambaye alikuwa mtambuzi wa kutambua sunna, fi mashru'iyati salatu llaili, katika jambo la kuwekewa sheria swala ya usiku, jamaatan, kuswaliwa jamaa, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Hadhihi sala, swala hii, allati, swala ambayo tu'rafu bi salati tarawih, inatambulikana kwa sala ya tarawih, li umuri thalathati, kwa mambo matatu. Jambo la mwanzo anasema Shekhe alifun, iqraruhu sallallahu alayhi wasallam jama'atan fiha, kukiri kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswaliwa kwake swala hiyo jamaa. Baun, ya pili anasema iqamatuhu iyaha, kusimamisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam swala hiyo, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuisimamisha swala hiyo ikawa inaswaliwa. Jimun, bayanuhu lifadliha, ubainifu wake kuhusiana na fadhila zake swala hiyo. Na ametumia alifun baun, kisha ilikuwa ifuate tau, lakini kuja jimu. Ametumia harfu abjadi hawaz. Ama al-iqrar, ama jambo la kukiri, falihadithi Thalaba ibn Abi Malik al-Qaradi, kutokana na hadithi au kwa ajili ya hadithi au kwa hadithi ya Thalaba ibn Abi Malik al-Qaradi qala, amesema kharaja Rasulullah, ametoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dhata lailatin, usiku mmoja, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Faraa nasan, akawaona watu, fi nahiyati almasjidi, katika upande wa msikiti, yusalluna, wanasali. Faqala, Mtume akasema, ma yasnau haulai, wanafanya nini hawa? Qala qailun, akasema msemaji katika kumjibu Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, haulai nasun, hawa ni watu, laisa maahum Qur'an, hakuna pamoja na wao Qur'an. Wa Ubay ibn Ka'bi, na Ubay ibn Ka'bi yaqra'u, ndiyo anasoma Qur'an, kwa maana yeye ndio ambaye msomi wa Qur'ani, kwa hiyo anawaswalisha. Wa hum ma'ahu, na wao wako pamoja na yeye. Yusalluna bisalatihi, wao wanasali kwa sala yake, wanamfuata Ubay ibn Ka'b. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa maelezo hayo na baada ya kuambiwa maneno hayo akasema, qad ahsanu, kwa hakika wamefanya vizuri, au qad asabu, au kwa hakika wamepatia. Walam yakraha dhalika lahum, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakulichukia jambo hilo kwa wao. Na lau kwamba ingelikuwa amelichukia basi ingelikuwa ni jambo ambalo lisilofaa. Hadithi rawahu al-Baihaqi, amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake, Katika juzuu ya pili ukurasa 495. Waqala, na akasema, hadha mursalun hasanun, hadithi hii ni mursal tena iliyokuwa ni nzuri daraja yake. Na tunaposema kwamba ni mursal, maana yake tabi'i amemdondosha sahaba, yeye akawa anasimulia moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni jambo ambalo lisilowezekana kuwa tabi'i anasimulia kutoka kwa nani? Kwa Mtume moja kwa moja. Kwa nini haliwezekani? Kwa sababu yeye hakuishi zama moja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anamdondosha sahaba, akisha anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam au amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wa maneno kama hayo. Sasa ndo anasema kwamba ni mursal ambayo tabi amesimulia moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema kwamba ni hasan. Qultu, shekhe amesema, anasema nimesema mimi, waqad ruwiya mawsulan, na kwa hakika imesimuliwa hadithi hiyo vile vile hali ya kuunganishwa, min tariqin akhar, kutoka katika njia nyingine, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu, bisanadin, kwa sanadi la ba'sa bihi, hakuna ubaya ndani yake, fil mutabaati, katika mutabaati, wa shawahidi, na katika shawahidi. Njia nyingine hiyo akhrajahu Ibn Nasri, amesimulia Ibn Nasri fi Qiyam al-Layl, katika kitabu alichokipa jina Qiyam al-Layl, sahifa ya 90, wa Abu Daud, na vile vile al-Imam Abu Daud amesimulia katika sunani yake juzuu ya kwanza kurasa 217, wal Baihaqi, na vile vile akisimulia al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake Sunan al-Baihaqi. Jambo la pili anasema wa amma iqamatuhu, na ama kusimamisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisimamisha swala, kwa maana kuiswali swala hiyo iyaha, fafihi ahadithun, ndani yake basi kuna hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo, al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa sahaba Nu'man ibn Bashir qala, amesema kumna ma rasulillah, tulisimama sisi pamoja na mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lailata 23, katika usiku wa mwezi 23, fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, ila thuluth al-layl al-awwal, mpaka kufikia thuluthi ya mwanzo ile. Kwa maana waliswali mapema mpaka kufikia thuluthi ya mwanzo kama saa 6 hivi, kwa maana swala imefuka kidogo. Thumma kumna, kisha tukasimama sisi maahu, pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lailata 25 ila nisfi al-layl, katika usiku 25 mpaka kufikia nusu ya usiku. Thumma qama bina lailata 27, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama pamoja na sisi katika usiku wa 27, hata dhananna, mpaka sisi tukadhania, alla nudrika alfalah, kwamba sisi hatutudiriki alfalah, yani daku. Kwa maana tarawehi ilikuwa ni ndefu sana na kisimamo kilikuwa ni kirefu sana, mpaka tukaona hapa kwa hii swala ambayo tunaswali na Mtume leo, basi huenda alfajiri ikatuchomozekea hapa hapa na tusile daku kabisa, kisimamo kinakuwa ni kirefu. Qala, akasema wa kunna nad'u sahura, na sisi tulikuwa tukiita sahur, yani kile chakula cha daku, alfalah, tukiita nini? Alfalah, mafanikio. Na kweli mtu akila anafanikiwa, akiamka anaamka vizuri, lakini ikiwa mtu hajala daku, basi akiamka anaamka hohe hahe, maanake yuko taabani. Akinyanyuliwa mkono huu unanyanyuka, kisha akiwachia unakwenda zake wapi? Unakwenda zake chini. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo daku walikuwa wanaita alfalah kwa sababu ilikuwa ikimpa mtu nguvu na uchangamfu, na ni mtu vyema kwamba akifunga ajitahidi ale daku, asifunge tu moja kwa moja, bali amke usiku ale daku. Wengine wanakuwa hawawezi kula daku, wao Hawawezi kabisa, wakilala wamelala. Basi jitahidi kile chakula chako unachokula usiku kiwe kizito, kwa maana kiwe kizuri, yaani ukiamka usihisi njaa. Sio kwamba chakula chako ni chepesi akesha ukiamka asubuhi yaani unakuwa unahisi njaa kidogo, itakuwa ni mtihani. Na hii katika funga za faradhi na vile vile katika funga za sunna, kwamba mtu ajitahidi awe ni mtu mwenye kula daku. Na ukila daku kwanza unapata faida nyingi, miongoni mwa hizo unatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sababu nyingine, yani zile thawabu zile Allah alivyoziweka ni nyepesi sana. Yani wewe unakula msosi tu, yani msosi wewe mwenyewe unashiba, unajisikia raha unapokula msosi, lakini una nini? Unaandikiwa thawabu kwa sababu unatekeleza nini? Unatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni fadhila ambayo kwa kubwa. Pengine kwamba afya yako ni katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kadhalika kwamba ile funga isije ikakutesa wakati utakapokuwa kwamba tayari umeingia katika ule mchana na upo katika funga. Funga isikutese, sio kwamba wewe tena unataka kulala tu katika sehemu baridi baridi, unavua nguo yako kisha unajitupa katika nini sakafu unajitupa, au kama wale watu wanaokaa karibu na Makadara hapa, basi wanaenda zao Lumumba, hapo kuna bomba kubwa lile, basi uvua nguo zako, kisha mtu akajilaza pale, akajilaza hapa, yaani alimradi apate nini? Apate ile baridi ile. Yuko wapi? Sasa hivi kamtafutia Lumumba, jana jala lako, tumefahamu, jana jafari, jana jala lako. Kwa hiyo kule sasa huko Lumumba ndio kuna daku au kuna nini? Kule yeye akishakulipata lile bomba lile, basi ukipita utakuta watu wamepangana pale wamejilaza vizuri. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Sasa mtu ajitahidi, maana yake awe ni mtu ambaye kwamba anakula daku wakati atakapokuwa anakusudia kufunga. Kwa hiyo alikuwa akiita falaha. Rawahu Ibn Abi Shayba, hadithi amesimulia Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, katika Musannaf, katika juzuu ya pili ukurasa wa 90 nambari 2 hadithi. Wa Ibn Nasr, na vile vile amesimulia Ibn Nasr nambari hadithi 89. Wa Nasa'i, na vile vile amesimulia Imam Nasai katika juzuu ya kwanza ukurasa 238. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad katika juzuu ya 4 ukurasa 272. Wal-Firyabi, na vile vile amesimulia al-Imam Al-Firyabi fi ar-rabi wal-khamis min kitab as-siyam, katika hadithi ya 4 na ya 5 katika kitabu as-siyam nambari juzuu ya kwanza ukurasa 73 na vile vile katika juzuu ya pili ukurasa wa 72. Wa isnaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Wa sahahu al-Hakim, na hadithi amesahihisha al-Imam al-Hakim katika juzuu ya kwanza ukurasa 440. Wa fihi dalilun alwadih, wa fihi ad-dalilu alwadih, na ndani yake kuna dalili ambayo ilikuwa iko wazi wazi, anna salata tarawih, kwamba swala ya tarawih fi masajidi almuslimina, kuswaliwa ndani ya misikiti ya Waislamu, sunnatun masnunatun, ni sunna iliyosuniwa, ni sunna ambayo ilikuwa imefanya nini? Imesuniwa, kwa maana ni swala ambayo ameiasisi Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuswaliwa ndani ya misikiti. Waqad kana Ali ibn Abi Talib, na kwa hakika alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yahuthu Umar radhiyallahu anhuma, alikuwa akimuhimiza Umar radhiyallahu anhuma, akiwa yeye Umar ni amiri almu'minina, ala iqamati hadhihi sunna, katika jambo la kuisimamisha sunna hii, kwa maana iwe ni yeye kuendelea, ila an aqamaha, mpaka pale Allah akampa taufiki Umar akisimamisha tena katika nini, katika msikiti, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiacha kwa kuhofia kuja kufaradhishwa swala ile. Baadaye Umar akaja kuisha tena na ikawa ni yenye kuendelea. Athani ya pili anasema, dalili ya pili anasema an Anas, kutoka kwa Anas qala, amesema qala kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yusalli fi Ramadan, alikuwa akiswali katika mwezi wa Ramadhan. Faji'tu, anasema mimi nikaja, faqumtu ila jambihi, nikasimama pembezoni mwake. Thumma jaa akhar, Kisha akaja mwingine. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine, hata kunna rahta, mpaka sisi tukawa kikundi cha watu. Ameweka nambari arraht, anasema arrahtu ma duna al-ashara, ni kile kikundi ambacho kilichokuwa chini ya watu 10, kwa maana kuanzia watatu kuelekea 9, yani watatu mpaka 9, hicho ni kikundi ambacho kinaitwa arrahtu. Falamma ahassa Rasulullah, zama alipoona mtume wa Allah na alipohisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, anasema falamma ahassa Rasulullah, zama alipohisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anna khalfahu, kwamba sisi tupo nyuma yake. Zama huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, zama alipoona kwamba sisi masahaba zake tupo nyuma yake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tajawaza fi salati, ay khaffafa fi salati, akakhafifisha ile swala. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam swala yake ya sunna inakuwa ni ndefu sana, anaswali swala ya sunna ni ndefu sana. Sasa alipoona kwamba masahaba zake wako nyuma wanamfuata yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tajawaza fi salati, akakhafifisha ile swala, akaifanya kuwa ni nyepesi sana. Na kukhafifisha huko, kwanza tuijue ile swala ambayo alikuwa anaswali mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtume akiswali peke yake swala kama hiyo ya sunna usiku, basi huenda akasoma Bakra anasoma yote ile, kisha anakuja zake Alimrani anasoma yote, Nisaa yote, bado hajafanya nini, bado hajarukuu. Sasa alipoona kwamba masahaba kwa nyuma yake amekhafifisha, lakini kukhafifisha yenyewe sio kusoma kul huwallahu wala kul a'udhu birabbin nasi wala labda kusoma sura ndogo ndogo, bali ni sura refu kidogo, lakini kwamba sio kama vile ada yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali akiwa peke yake. Thumma dakhala manzilahu, tazama, kisha akaingia nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma dakhala manzilahu, zama alipoingia nyumbani kwake, salla salatan, aliswali swala, lam yusalliha indana, hakuiswali swala hiyo wakati alipokuwa pamoja na sisi, kwa maana ilikuwa ni ndefu sana. Falamma asbahna, zama tulipopambazuka asubuhi, qulna, sisi tukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, au fatanta lana albariha, je, ulitambua kwetu sisi jana? Faqala naam, akasema ndiyo, nilitambua kwamba uwepo wenu jana. Wadhaka alladhi, na hicho ndicho ambacho hamalani ala ma sanatu, ndicho kilichonipelekea juu ya yale ambayo nilikuwa nimeyafanya. Nilitambua uwepo wenu kwamba nyinyi mlikuwa mpo nyuma yangu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali, wao walikuwa bado hawajanini, akaja mmoja akakaa pembeni na mwingine akaja, mpaka akawa kikundi cha watu wasiopungua 8 9. Hadithi anasema rawahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 3 kurasa 199 na vile vile katika sahifa 212 na vile vile 291. Wa Ibn Nasr, na vile vile amesimulia Ibn Nasr katika nambari ya hadithi 89 bisanadaini sahihain, kwa sanadi mbili ambazo ni kwa sahihi. Wa Tabarani, na akasimulia al-Imam Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat binahwihi, kwa mfano hadithi kama hiyo, kama fi Majma' Zawaid, kama ilivyokuja katika kitabu Majma' Zawaid juzuu ya 3 kurasa 173. Wa adhunnuhu fi sahihi Muslim, na vile vile naidhania hadithi hiyo ipo katika sahihi Muslim, fayundhar, basi paangaliwe vile vile katika sahihi Muslim. Ameweka nambari katika sahihi Muslim, nambari ya hadithi ni 1104 na vile vile 159. Kwa maana kuna nambari zile ambazo ukenda utakuta kwamba ameziweka al-Imam Nawawi, na vile vile kuna nambari ambazo ameziweka mwenyewe al-Imam Muslim. Yaani kuna kitabu cha al-Imam Muslim katika wale maulama ambao walikuwa wamekishughulikia na kukipangilizia vizuri, basi kwa milango ni al-Imam Nawawi. Hakuwa mwenyewe al-Imam Muslim akikipangilizia kwa milango. Kwa hiyo unakuta ile babu sala au kitabu sala au nini, basi ni maulama ambao ndio walikuja wakakipangilizia kile kitabu katika mpangilizio ule wa milango, na alofanya vizuri zaidi katika hao ni al-Imam Nawawi ambaye yeye ni katika maulama wakubwa katika madhehebu ya Kishafi.
Kwa hiyo akakipangilizia katika mpango wa milango ile Sahihi Muslim. Kwa hiyo kuna nambari ambazo pia akazipangilizia zile za hadithi, kuna zile ambazo alizipangilizia yeye al-Imam Muslim na zile ambazo alikuwa amezipangilizia al-Imam Nawawi. Na ni kitabu ambacho kwa muhimu sana mwanafunzi awe nayo, sharh ya Sahihi Muslim ambayo amesherehesha al-Imam Nawawi. Na ifiki bei kubwa, kama imefika 50,000 70, lakini sasa hivi mara inaweza ikafika mpaka laki kama itakuwa imepanda kidogo, sababu maisha yamebadilika kidogo, lakini kwamba ndio humu laki, laki moja, laki moja na haifiki 150,000, kwa sababu 180,000 unapata Fathul Bari, 180,000 au 200,000 inategemea na chapa, unapata Fathul Bari. Na Fathul Bari ina juzuu kama siku 20 30, na ile ina juzuu kama 10 na ngapi, inategemea na zile chapa ambazo zilikuwa mtu anachapisha. Na muhimu talibu ilmu awe na kawaida ya kujinunulia vitabu, ikiwa malengo yake baadaye ilikuwa ni alimu mkubwa ambaye ana malengo ambayo ya kuja kusomesha Uislamu, kadhalika na malengo ya kufanya bahthi, kadhalika na malengo ya kuandika vitabu, ya kutoa hutuba, ya kutoa mihadhara, ya kufanya haya na yale, basi awe na malengo ya kununua vitabu. Unapopata pesa mapema, basi kuwa na kawaida ya kununua, na pia pesa unaweza ukaichanga, ukiona wewe mwenyewe unaweza ukaitumia, basi mtafute mtu mpatie, mwambie kwamba pesa yangu hii nataka ninunue kitabu fulani, kwa hiyo nitakuwa nakupa 200 200 mpaka itakapofika 100,000 au 150,000, basi nitataka kwamba ninunue kitabu fulani. Basi itafika ikiwa kila siku unampelekea 200, na ukipata zaidi ya hapo kuna siku basi mpelekee zaidi ya hapo, sio kwamba umpelekee ile ile 200. Ukipata 5,000 ukasema acha hizo 2,000 nimpelekee 3,000 4,000, mpaka unakamilisha kitabu. Yaani wewe unatekana kwamba kwa uchache uwe na maktaba ambayo sio fungua msikiti. Hii ndio maktaba chache. Yaani kwa maana ijae vitabu moto. Yaani kwa maana katika hii hizi kuta zake nakusudia, sio kwamba labda ijae nini nzima, kwa maana vitabu vianze vile, vizunguke vile, vije hivi, na hapa katikati pia kuna vitabu. Basi ni maktaba ambayo ilikuwa utakuwa umepiga hatua ambayo ilikuwa nzuri. Naam. Lakini wengine wanaona vitabu tena. Sisi tunanunua vitabu tu vya kusomea. Kiambua kitabu hicho kinauzwa bei gani? 10,000. Mbona vitabu siku hizi vinauzwa ghali? Ala, vitabu vya dini haviuzwi ghali. Na wale ambao wanauza vitabu wanataka kwamba vitabu pia wafanye watoe bure, lakini sasa mfumo uko mgumu sana, kwa sababu yeye vitabu anafanya anaagizia kutoka nje. Kwa hiyo kuna kodi, kuna kadha, kuna hichi, kuna hichi. Sasa akisema vigawe, siku ya pili akirudi ataweza kurudi kwenda kuchukua vitabu vingine? Hataweza kurudi, itakuwa ni jambo ambalo kuwa gumu sana. Naam. Athalithu, dalili ya tatu, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana nasu, walikuwa watu salluna fi masjidi rasulillah, wakiswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhan, wakiswali swala katika mwezi wa Ramadhani, billaili, usiku, au saan, ay mutafarriqina, vikundi vikundi, yani wamefarikiana farikiana. Hawa wana kikundi chao wanaswali wana imamu wao, na wale kule wana kikundi chao wanaswali wana imamu wao, na wale kule wana kikundi chao wana imamu wao wanaswali. Yakunu maa rajuli, panakuwa pamoja na mtu mmoja, shay'un min alquran, yani kuna sehemu katika Qur'an amehifadhi. Fayakunu ma'ahu nafaru, basi anakuwa pamoja na yeye kuna kikundi ambacho anakiongoza. Alkhamsa, kikundi cha watu watano, wa sita na sita, au aqalla min dhalik, au chini ya hapo, au akthara, au zaidi ya hapo, inategemea na mtu hata ule usomaji wake. Kwa hiyo akawa anasali vikundi vikundi. Fayusalluna bisalatihi, wa anasali kwa sala yake yule mtu ambaye ameswali pale. Faamarani Rasulullah, basi akaniamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lailata min dhalika, yani kwamba usiku wa, yani nasema lailata min dhalika, usiku katika siku hiyo, yani an ansiba lahu hasiran, an ansiba lahu hasira, kwamba nimwekee mkeka. An ansiba lahu hasiran, kwamba nimwekee mkeka. Yani hasir ni mkeka ambao unatengenezewa kwa yani kwa zile ndude zile, jamvi pia linaingia katika hasir, yani na mikeka ile inaingia katika hasir, umefahamu? Kwa maana nimwekee mkeka. Ameweka nambari moja, anasema ai adau Kwa maana niweke. Asema fi lisani, katika tamko la katika kitabu al-lisan, lisanu al-arab, wa nasbu wadu shay'in wa raf'uhu, nasbu manake kukiweka kitu na kukiondosha. Walaalla al-awwal huwa al-munasib, na huenda ikawa hiyo kuweka kitu ndiyo ambayo ilikuwa inanasibiana huna hapa. Walmuradu, na maksudio yake, annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amaraha, ameamrisha antadha hasiran, kwamba aweke, yani kwamba ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke kwamba nini ule mkeka, paekwe ule mkeka amama babi alhujra, mbele ya kile chumba, amama babi alhujra, mbele ya mlango wa chumba, yusalli alaiha, swali juu yake. Wayuhtamalu, na huenda ikawa panatafsiriwa vile vile maana ya pili, anna almurada athani, maana inakusudiwa maana ya pili, wa huwa rafu alhasir, nayo ni kuondoshwa ule mkeka, amama bab, mbele ya mlango. Wayuayiduhu hadithu Zaid ibn Thabit, na inatiliwa mkazo na hadithi ya Zaid ibn Thabit pale aliposema ittakhadha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ittakhadha an-nabiyyu, amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujratan fil masjidi, amefanya chumba katika msikiti, min hasir, kupitia ule mkeka. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha, akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkeka huo, layalin, yani masiku kadhaa, hata jtamaa ilaihi nas, mpaka watu wakafanya nini? Wakakusanyika, mpaka watu wakawa ni wenye kukusanyika, mpaka watu wakawa wanafanya nini? Wanakusanyika. Alhadithi rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim katika juzuu ya pili ukurasa 188, wa ghairuhu, na wengineo wamesimulia hadithi hiyo. Na anasema kwamba huenda ikawa ile maana ya mwanzo ndiyo ikawa inanasibiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri paekwe, yani kwamba paekwe ule mkeka, amemwamrisha amwekee mkeka. Nani alikuwa amemwamrisha? Aisha radhiallahu anha. Maanake amaraha, amemwamrisha huyo Aisha antadha hasira, amwekee mkeka mbele ya nini, ya ule mlango. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha akaweka ule mkeka. Na nambari moja ndio ambayo ilikuwa imetufikisha katika maelezo haya. Tukirudi nambari moja, nambari tatu, anasema Aisha, fa amarani Rasulullah, basi akaniamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam lailata min dhalika, usiku katika jambo hilo, au usiku wa jambo hilo ambalo lilikuwa likifanyika, watu walikuwa wakiswali, an ansiba lahu hasiran, kwa maana nimwekee mkeka, ala babi hujrati, mbele ya mlango wa chumba changu. Fafaaltu, anasema mimi nikafanya. Fakharaja ilayhi Rasulullah, basi nikatoka, anasema fakharaja ilayhi, akatoka Rasulullah, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kuelekea katika chumba hicho, katika sehemu hiyo ambayo ilikuwa imekuwa mkeka. Baada an salla al-isha al-akhira, baada ya kuswali ile swala ya Isha katika ule wakati wa mwisho. Qalat, anasema Aisha katika kusimulia habari hii, fajtamaa ilayhi man fi almasjidi, wakakusanyika kwake yeye wale ambao walikuwepo ndani ya msikiti. Fasalla bihim Rasulullah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha hao lailan tawila, usiku ambao ulikuwa mrefu sana. Thumma nsarafa Rasulullah, kisha Mtume akaondoka sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fadakhala, akaingia ndani. Wataraka alhasira ala halihi, akawacha ule mkeka katika hali yake ile. Falamma asbaha an-nasu, zama walipopambazuka watu, tahaddathu bisalati rasulillah, zama masahaba namna walivyokuwa na hima ambayo ilikuwa kubwa sana, walipopambazuka asubuhi wakahadithiana kuhusiana na swala ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba jana bana tulipata raha kweli, tuliswali pamoja na Mtume sala ndefu sana. Biman kana maahu fil masjidi, kwa wale ambao walikuwa pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti, tilka laila, usiku huo. Basi baada ya kusimuliwa watu kwamba ilikuwa hivyo, tumekosa kheri kubwa sana, sababu watu walikuwa na pupa sana kukimbilia katika kheri. Sasa itizame siku iliyofuata, anasema fajtama akthara minhum, basi wakakusanyika siku iliyofuata Wengi zaidi kuliko wao. Wa amsa almasjidi rajan, na ukafikiwa na jioni ule msikiti hali ya kuwa kwamba unatikisika. Yani anasema rajatun bimaana ihtizaz, unatikisika ule msikiti bishiddati, yani kwa ule ukubwa wa watu waliokuwemo, wa ikhtilafi aswatihim, na kule kuchanganyika kwa sauti zao, kwa maana wanasubiria swala ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakafurika kwa wengi sana, wanasubiria siku ya pili swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binasi, kwa wale watu kwa wengi. Fakharaja Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka fi lailati thaniya, katika usiku wa pili. Fasallu bisalati, basi wao wakaswali kwa swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asbaha an-nas, wakapambazukiwa watu, yadhkuruna dhalika, wakilitaja jambo hilo. Siku ya ngapi? Ya pili. Na wakalitaja jambo hilo kwamba asiye jana alhamdulillah tulipata swala ya Mtume. Fakathura ahlul masjidi, yani wakakithiri wale watu wa msikiti, hata ightassa biahlihi, mpaka maanake msikiti sasa ukawa umefurika kwa wale watu wake, maanake ukajaa watu sana. Min al-lailati thalitha, katika ule usiku wa tatu ule. Fakharaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, fasallu bisalati, wale wakaswali kwa sala yake, wakaswali kwa sala yake, kwa maana fasallu bisalati, wakaswali kwa sala yake. Falamma kana fi al-laila ar-rabi'a, zama ulipokuwa usiku wa nne ule, ajaza almasjidu an ahlihi, yani msikiti sasa ukashindwa kutokana na watu wake. Ajaza almasjidu an ahlihi, msikiti ukashindwa kutokana na watu wake. Nini maana yake? Maana yake kwamba msikiti ushajaa na watu nje wamefurika. Tumefahamu? Yaani ule msikiti ukashindwa kutokana na watu wake, maana yake watu sasa wamezidi kuliko msikiti wenyewe, kwa sababu kila siku watu wanahadithiana kwamba mashallah kuna swala hiyo Mtume sallallahu swali. Kwa hiyo watu wanaongezeka. Fasalla bihim Rasulullah, Mtume sallam katika usiku wa nne ule akawasalisha Mtume sallam al-isha al-akhira, akawasalisha swala ile ya Isha katika ule wakati wake wa mwisho. Thumma dakhala baitahu, kisha Mtume sallam akaingia nyumbani kwake. Wa thabata an-nas, watu wakathibiti pale pale, hawajaondoka, wanasubiri swala ile ya nini, ya tarawehi, waswali pamoja na Mtume sallam. Qalat Aisha radhiallahu anha, anasema faqala li Rasulullah, akanambia mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sha'anu nasi ya Aisha, ni lipi jambo la watu ewe Aisha, bado wapo? Qalat, anasema Aisha, faqultu lahu, nikasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, samia nasu bisalatika albariha, watu wamesikia swala yako jana, biman kana fil masjidi, kwa wale ambao walikuwa katika msikiti. Kwa hiyo anasema fahashadu lidhalika, ay ijtamau lidhalika, wakakusanyika kwa ajili ya jambo hilo, litusallia bihim, ili wewe waswalishe hao. Qalat, anasema Aisha katika kusimulia habari hii, qala, Mtume akasema, itwi anna hasirak, yani tukunjie sisi mkeka wako uondoshe, ya Aisha, ewe ya Aisha. Anasema qalat, anasema katika kusimulia habari hii, fafaaltu, mimi nikafanya. Wabata Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakesha usiku ule, ghairu ghafil, si kwamba amesahau kutoka, la, au ameghafilika, amekusudia sa kufanya kwamba sitoke. Wathabata nnasu makanuhum, na watu wakathibiti sehemu zao. Fatafika rijalun minhum yaquluna as-salah, wakawa watu sasa miongoni mwao wanasema swala, jamani, swala. Hata kharaja Rasulullah, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka ila subuhi, kuelekea katika swala asubuhi. Falamma qada alfajra, zama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala ya alfajiri, aqbala ala nnas, akawaelekea watu. Thumma tashahada, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuhudia. Nambari moja aliposema arada lahu rajatun min kathrati nnas, anasema alipotamka tamko hilo rajan, maanake anasema arada, amekusudia anna lahu rajatun, kwamba huo msikiti ulikuwa kwamba unatikisika min kathrati nnas, kutokana na wingi wa watu. Na nambari mbili aliposema tashahada, Tani Aisha anakusudia annahu nataqa bishahada, kwamba huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitamka shahada. Wa yuhtamalu indi, na panatafsiriwa kwangu mimi vile vile annaha aradat khutbat alhaja, kwamba amekusudia ile khutba ya haja allati ambayo yadhkuru fiha ash-shahada, ambayo ndani yake Mtume huwa anataja ile shahada. Waqad dhakarna, na kwa sisi tumetaja nasaha, maelezo yake, fi khutbati risalati alula, katika khutba ya risala ya mwanzo. Thumma tabanaha mufrada, kisha sisi tukaichapisha peke yake hiyo khutbatul haja. Kwa hiyo anasema thumma tashahada, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma khutbatul haja ikiwemo ndani yake kushuhudia. Fakala, akasema amma ba'd, ama baada ya hayo, ayuha nnasu, enyi watu, ama wallahi, ama naapa kwa Allah, ma bitu walhamdulillah, asema kwamba mimi sikukesha lailati, usiku wangu, hadhi, usiku wangu, ghafilan, hali ya kuwa kwamba ni mwenye kughafilika. Sikuwa kwamba labda nimekesha usiku wangu huu hali ya kuwa ni mwenye kughafilika. Wama khafiya alayya makanukum, wala sehemu yenu vile vile haikufichikana kwangu mimi, najua kwamba nyinyi mlikwisha kukusanyika katika msikiti. Walakini, lakini mimi takhawaftu, nimeogopea an yuftaradha alaikum, kuja kufaradhishwa juu yenu swala hii, ndiyo nikahofia, nikasema nisitoke. Baadaye swala ikaja kuwa ni shida watu kuiswali. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine nasema walakin khashitu, lakini mimi nimeogopea an tufradha alaikum salatu al-layl, lakini nimeogopea kuja kufaradhishwa juu yenu swala ya usiku, fatajizu anha, mkaja kushindwa nyinyi kuiswali swala hiyo. Kwa hiyo nikaogopea sana. Kwa hiyo akasema fakallifu min al-a'mali ma tutiqun. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema basi jilazimisheni katika yale matendo ambayo nyinyi ma tutiqun, yale ambayo mnayoyaweza. Fa inna Allaha la yamallu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hachoki. Kuchoka kufanya nini? Kuwalipa waja wake yale matendo ambayo wanawafanya waja wake, hata tamallu, mpaka nyinyi mchoke kufanya matendo, naye Allah anaacha kuwalipa waja wake. Zada fi riwayatin ukhra, amezidisha katika riwaya nyingine, qala Az-Zuhri, amesema al-Imam Az-Zuhri, fatuwfiya Rasulullah, kwa hiyo alifishwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wannasu ala dhalika, na watu wapo katika hali kama hiyo. Thumma kana al-amru ala dhalika, kisha jambo vile vile likawa katika hali kama hiyo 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 fi khilafati Abi Bakari, katika ukhalifa wa Abu Bakari, wa sadran min khilafati Umar, na mwanzo mwanzo katika ukhalifa wa nani? Wa Umar ibn Khattab. Kwa maana watu walikuwa sasa wanaswali vikundi vikundi, kila mmoja anaswali peke yake, lakini kwamba hakuna ile jamaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswalisha kwa misiku mingapi? Misiku mitatu ile, usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu. Hakuna jamaa ile ya msikitini moja kwa moja. Kwa hiyo likaendelea jambo likaa katika hali kama hiyo katika wakati wa Mtume, baada ya kushakaswalisha kwa siku tatu, na Abubakari vile vile ikaendelea hivyo hivyo, na Omari jambo likaendelea likawa katika hali kama hiyo. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari katika juzuu ya 3 kurasa wa 8 na mpaka katika kurasa wa 10. Vile vile amesimulia al-Imam Bukhari vile vile katika juzuu ya 4 ukurasa wa 203 na 205. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim katika juzuu ya pili ukurasa 177 mpaka 178 na 188 mpaka 189. Wa Abu Daud, na amesimulia al-Imam Abu Daud katika juzuu ya kwanza ukurasa 217. Wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai katika juzuu ya kwanza ukurasa 238. Wal Firyabi, na vile vile amesimulia hadithi ya al-Imam Firyabi katika kitabu Siyam katika juzuu ya pili ukurasa 83, na vile vile katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 84, na vile vile katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 85. Wa Ibn Nasri, na vile vile amesimulia Ibn Nasri. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika musnad yake katika juzuu ya 6 ukurasa wa 61 na vile vile ukurasa wa 169 na vile vile ukurasa wa 177 na vile vile ukurasa wa 182, kadhalika ukurasa wa 232.
Kurasa wa 267. Wasiyaqu lahuma, na mtiririko hadithi uliokuja katika hadithi ambayo tulishakusoma ni wao wawili, kwa maana Ibn Nasri na al-Imam Ahmad. Wa qawluhu, na kauli yake, wal amru ala dhalik, na jambo liliendelea katika hali kama hiyo. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh, wa idha utlika hadha al-ismu yuradu bihi al-Hafidh Ibn Hajar, na likitajwa jina hili likiachiliwa moja kwa moja na kusudiwa nani? Al-Hafidh Ibn Hajar, pamoja na mahufadhi ni wengi wa hadithi, lakini akitajwa moja kwa moja kusudiwa Hafidh Ibn Hajar. Ay, anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, ay maana yake ala tarki al-jamaati fi tarawih, jambo liendelea hivyo hivyo kuachwa kuswaliwa jamaa ile swala tarawih. Qultu, mimi nisema al-aula an yuqal, na kauli ambayo ilikuwa bora kusemwa ni hii, ai ala salati, juu ya kuswaliwa auzaan, vikundi vikundi, sio kuachwa jamaa, sababu watu walikuwa wakiswali vikundi vikundi, wana jamaa zao, lakini sio ile jamaa ambayo ilikuwa kuu kama ambayo alikuwa ameswali nani? Ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema ilikuwa bora zaidi palikuwa kusema kwamba kuswaliwa katika hali ya vikundi vikundi, mutafarriqin, wamefarikiana, hawa wana kikundi wanaswali na hawa wana kikundi na wale wana kikundi na wale wana kikundi. Kama yadullu alayhi, anasema Sheikh Al-Albani, kama anavyojulisha juu yake awwalul hadithi, mwanzo wa hadithi, ay annahum istamaru yusallunaha bi'a'immatin mutaaddidin, kwamba wao waliendelea kuiswali ile swala tarawehe kwa maimamu wengi sana. Kikundi hichi kina imamu wake, kikundi kile kina imamu wake, kikundi kile kule kina imamu wake, na kikundi kile kule kina fanani kina imamu wake. Kwa hiyo ikawa kwamba kila ukiingia msikitini wewe unakuta kwamba swala jamaa nyingi sana za swala nini, za swala tarawih. Wasayati ma yuayiduhu, na yatakuja yale ambayo yanatilia mkazo hayo, fi hadithi Ihyai Umar, katika hadithi ya kuuisha Umar lihadhihi sunna, kuiuisha sunna hii ya sala ya tarawehe, adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadhihi alahadithu, na hadithi hizi dhahiratu dalalati, ziko wazi wazi dalili yake, ala mashru'iyati salati tarawih jamaatan, juu ya kuwekewa sheria swala tarawehi kuswaliwa jamaa, liistimrarihi, kwa kule kuendelea kwake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alaiha, juu yake, fi tilka layali, katika misiku ile, wala yunafihi tarkuhu, wala haikanushi kule kuacha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yunafihi, wala haikanushi tarkuhu, kule kuacha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hiyo swala kuiacha kwake, fi lailati rabia, katika usiku wa nne ule, fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, liannahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam allalahu, ameitulia sababu jambo hilo la kuacha kwake kuwaswalisha, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, khashitu an tufrada alaikum, mmeogopea pasije pakafaradhishwa juu yenu swala hiyo. Wala shakka, wala hakuna shaka, anna hadhihi alkhashyata, kwamba huku kuogopea ambako Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakuogopea, kad zalat, kumekwisha kuondoka, biwafatihi, kwa kule kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada an akmala Allahu ash-shari'ata, baada ya Allah kuikamilisha ile sheria. Wabidhalika yazulu al-ma'lul, na kwa ajili hiyo panaondoka kile ambacho chenye kutolewa sababu, kwa maana ile hofu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaogopea imekwisha kuondoka. Wa huwa tarku aljamaa, nalo ni jambo la kuacha jamaa. Wa yaudu alhukmu sabiq, na inarejea ile hukumu ambayo ilikuwa imetangulia ya kuswaliwa swala ya tarawihi jamaa. Wa huwa mashru'iyatu aljamaati, nalo au hukumu ambayo ilikuwa imetangulia nayo ni ile kuweka sheria kuswaliwa swala ya jamaa, yani ile swala tarawihi kuswaliwa jamaa. Walihadha, na kwa ajili hii ahyaha Umar ibn Khattab, ndiyo akahuisha swala hiyo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, kama sabaka, kama ushakutangulia. Wasayati, na itakuja vile vile jambo hilo. Wa alayhi jumhurul ulama, na juu ya msimamo huo ndio wamekwenda wengi katika maulama. Arabiu, hadithi ya nne.
An Hudhaifata ibn Yaman, kutoka kwa Hudhaifata ibn Yaman radiyallahu anhu qala, amesema qama Rasulullah, amesimama mjumbe wa Allah. Qama Rasulullah, amesimama mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, dhata lailatin fi Ramadan, amesimama Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhani. Na ninapomsalia Mtume hunikumbusha au kukumbuka maneno ya watu wa bid'a. Watu wa bid'a tunaposema kwamba maulidi hayafai, kwamba ni jambo ambalo kwa limezuliwa, basi usema wanakataa kumsalia Mtume sasa. Sasa sijui mara ngapi sisi tunamsalia Mtume hapa. Sasa sijui kama tunakataa au tunamsalia, lakini kwamba tunakataa ule utaratibu ambao walikuwa wameuzusha, watuletee dalili ambayo inaonyesha kwamba jambo hilo amelifanya Mtume au amelisema Mtume lifanywe, au kwamba masahaba walilifanya jambo hilo kwa dalili ambazo kwa sahihi, sio dalili za kutunga za pauka pakawa. Hatuzitaki dalili hizo. Jambo hilo hakuna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama dhata lailatin, usiku mmoja, fi Ramadhan, katika usiku wa mwezi wa Ramadhan, fi hujratin, katika chumba, min jaridi nakhli, ambacho kilichokuwa kimetengenezwa kutokana na machaparara yale ya mtende. Thumma sabba alayhi dalwan min ma'i, kisha ikamiminiwa juu yake ndoo ya maji. Thumma qala, kisha akasema Allahu akbar, Allah mkubwa, Allahu akbar, Allah mkubwa. Thalathan, manake Mtume sallallahu alayhi wasallam akamiminiwa ndoo ya maji, akatawadha, akakoga, akisha baada hapo thumma qala, kisha akasema Allahu akbar. Sio kwamba akamiminiwa labda alikuwa kalala akamiminiwa maji, watu sijakafahamu hivyo, simefahamu. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamiminiwa maji, akatumia yale maji katika hali ya kukoga na kutia udhu na kujisafisha na kujiweka katika hali ya tahara. Kisha baadaye akasema Allahu akbar, Allahu akbar thalatha, yani dua ya kufungulia swala mara tatu. Dhal malakuti, mwenye ufalme, waljabaruti, na mwenye ujabari Allah, walkibriyau, na mwenye ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatakikani kwamba mtu awe nayo. Wal azama, na utukufu. Thumma qaraa al-Baqarata, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma sura al-Baqara. Haina maana kwamba hakusoma sura al-Fatiha. Baada ya kusoma sura al-Fatiha anakuonyesha kwamba hicho kiraa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokuwa amekisoma. Thumma qaraa Baqara, kisha akasoma sura al-Baqara. Na sura al-Baqara tunaijua, sura al-Baqara tunaijua au hatujui? Tunaifahamu urefu wake ulivyo. Thumma qala, anasema thumma raka, kisha karukuu. Fakana rukuuhu, ikawa rukuu yake mithla qiyami, mfano kisimamo chake. Yani Bakara yote akaisoma katika rakaa moja, ina nyuzi ngapi? Mbili na kidogo. Umefahamu? Mbili na nusu, mbili na kidogo. Kwa hiyo yote ile akaisoma katika rakaa moja. Sasa hiyo ujisome mfano katika swala ya tarawih, hizi swala zetu za tarawih, we katika miji yetu hii, watu wataambizana, ule msikiti umebadilika bana, usiende pale, wanataka kutuvunja miguu. Watasema kwamba watu wanataka kuvunjwa nini miguu. Lakini baada ya siku msome hivyo. Hatusemi kwamba tunakuamrisheni msome, yani nakusudia katika swala za tarawih yani. Baada ya siku watu wakunjuke yani katika swala za tarawih zile. Manake yule mtu ambaye alikuwa ana ladha ya Qur'ani, basi kwake anajisikia raha. Na sote hapa tukisema nani Qur'ani anaipenda, hakuna hata mmoja atakayekuwa anyoshi mkono. Sote hapa. Lakini ingia kwenye swala ndio utajua kwamba wengine walikuwa wamenyosha mkono tu waonekane kwamba wanaipenda, lakini kwamba ile ladha ya Qur'ani, mtu akiingia kwenye Qur'an, kwenye swala ndio anajisikia ladha, yani yule ndio anakuwa anaipenda Qur'ani kweli. Sasa katika swala hizi za sunna, swala la tarawih, siku nyingine watu wakunjuke kidogo. Leo aseme kwamba leo tuswalishe katika hali kama hii. Mtu akiona amechoka katika swala ya sunna ile, akiona amechoka anakaa, nimefahamu, akaa sasa na huko ana nini, kisha baadaye akiona kwamba nini anataka karibu na kurukuu au imam karukuu, nyanyuka kisha rukuu. Umeelewa? Yaani nyanyuka kisha rukuu, nenda na imamu, kwa sababu tayari kisimamo kile kishakuwa kimekushinda, lakini kwamba swala inaenda kama kawaida na wewe mwenyewe unalipwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Lakini kwa sababu watu hawakai darasani, Hili ndio tatizo kubwa hili. Ndio maana unakuta swala sisi tunaswali ovyo ovyo, yani kwa sababu darasani hatukai, na watu wakikaa darasani, hizo darasa ambazo unazokaa hapasomeshwi ile mwenendo wa nani, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unakuta kwamba hapo afahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha vipi, na hilo ndio tatizo. Allah tuongoze sisi na wote kwa jumla waongoze. Na mithlu qiyamihi, mfano wa kisimamo chake. Kwa hiyo kisimamo amesoma Bakara na rukuu nayo, yaani urefu wake kama Bakara vile, akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika rukuu. Na mimi siku zote nasema kwamba swala hiyo sijaiswali isipokuwa nimeiswali Yemen. Yaani swala hiyo sijaiswali isipokuwa nimeswali wapi? Yemen. Yaani tangu nipate fahamu zangu, akili zangu timamu, sijapata kuswali swala hiyo ambayo yenye urefu wa kisomo isipokuwa kwamba nimeswali katika miji ya Yemen. Ndio nimeswali swala hiyo. Kwa maana unaswali kwanza unajisikia raha kabisa, akisha imamu kiraa chake vizuri, mashallah, kinakwenda vizuri kile kiraa, kisomo anasoma vizuri, na wewe imamu watu wanamkimbilia, maana yake kwamba anaswalisha kwa zamu, leo mara yuko hapa, kesho yuko msikiti fulani, yuko msikiti fulani, bwa mdogo tu kabisa, sio kwamba labda mtu mzima, bwa mdogo tu, na alikuwa bado anasoma Madina, lakini ni mtu wa Yemen. Kwa hiyo siku za Ramadhani vyuo vinakuwa vinafungwa, kwa hiyo akarudi kwao Yemen na akatafutiwa gari kabisa, yaani akawa kwamba yeye yani bwa mdogo, lakini ana gari yake anaendesha. Kwa hiyo akawa anakwenda katika ile misikiti anaswalisha, na anaswalisha maimamu wawili, lakini kwamba huyo manake chati yake iko juu, basi sio wengine anachukua juzuu nzima ile, juzuu nzima anachukua katika rakaa moja. Sasa leo ukija kuswalisha misikiti yetu huku, siku ya pili kwanza tu akimaliza tu wanamwangalia imamu nani? Imamu yule. Haya, kama huyu imamu hatumtaki kabisa. Kwa nini? Jana ukuona kuna watu hujisikia ile ta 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 ta, miguu inadata. Sasa sio uliko kae, yaani miguu inadata, kaa kitako. Umeelewa? Kaa kitako. Swala ya sunna. Lakini haya tunazungumza katika swala za sunna za tarawih, sio kwamba mtu tena katika swala ya Isha ijaifungue Bakara kama ambavyo alivyofanya yule Muadh, kwamba ameswali na Mtume akatoka akaenda katika sehemu yake ambayo yeye ndio imamu wao kule, watu wanamsubiri yeye, hawaswali mpaka msubiri yeye kwa sababu yeye ndio msomi wao, lakini ni mdogo yeye. Kwa hiyo akafika kule, cha Mungu umempanda ule kutoka kwa Mtume kule, akaenda kuwafungulia Bakara swala ya Isha, tena wamemsubiri, akawafungulia Bakara. Jamaa mmoja akatoka yeye, akaswali peke yake akamaliza huyo. Sasa watu wamemuona alipotoka yule, wakamwita akamwambia, wewe mbona umetoka? Wewe ni mnafiki wewe. Yaani yule Muadh akamwambia, wewe ni mnafiki wewe, kwa nini utoke? Takwenda kwa Mtume sasa. Kwa hiyo akatoka akaenda kwa nani? Kwa Mtume sasa, kusimulia jambo hilo. Baada ya kuelezewa ile Rasulullah, huyu tumemsubiri swala Isha, baada ya kufika ameturefushia mno, mimi ikanishinda swala, nikaona nitoke ni swali peke yangu. Akamwambia, wewe Muadhi, unataka kuwafitinisha watu waone dini ngumu? Ni kweli, kwa sababu swala Isha ni sura zake fupi fupi tu, sababu watu washatoka kwenye mihangaiko, washachoka na watu wanataka kwenda kupumzika na ahali zao. Kwa hiyo swala inatakana iwe fupi tu, swala Isha isiwe refu. Sasa utakuta wengine misikiti mingine swala Isha ndo wanakunjuka. Sasa sio sahihi wala sio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala magharibi watu wanaifanya kama swala Isha, maana magharibi nayo wanasoma sura fupi fupi, pia sio sahihi. Yaani baadhi ya siku watu wanasoma kidogo. Na ile juzi niliulizia Shamere, nilimtafuta lakini sijamuona yeye. Aliingia nyumbani mapema, ndio anatekeleza sunna kuingia mapema baada ya swala Isha. Lakini ndio uliza, kumbe ilisomwa ni nini, karatasi chache tu. Yaani hata la Arafa haikufika. Yaani karatasi chache chache tu. Lakini naona kwamba yale mazungumzo yalikuja ni kwa sababu ya watu wamezoeshwa vile magharibi inakuwa kama Isha. Yaani sura zake zinakuwa fupi fupi, yani watu wamezoesha hivyo. Sasa tubadilike jamani, tuuishe sunna zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi huu msikiti huu na kwa pieni, wallahi wa billahi tallahi, ikiwa mtauisha kama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatoka mbali mbali, sehemu kutoka sehemu mbali watakuja kuswali hapa. Mtu atapita njia, hapa kuna msikiti watu wanasoma darasa, wanafahamu darasa na vile hivi, wacha niswali pale. Atakuwa mtu anakuja kuswali hapa kwa sababu anajua swala inaswaliwa kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Kwa hiyo atakuja ataswali hapa.
Isipokuwa wale ambao walikuwa wao washazoea swala ya dakika mbili malizike, wala watakimbia. Na hayo mtashuhudia nyenyewe, watakimbia katika msikiti. Hatutaka kuswali katika msikiti ambao utakokuwa kwamba wanaswali kama anaswali Mtume, kwa sababu washazoea ile pa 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 pa, wamemaliza hao, wameondoka zao. Sasa lazima sisi tubadilike, kwa sababu sisi tunasoma na tunatekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maimamu na wao vile vile wajue hayo kwamba katika swala hii inaswaliwa hivi, katika swala hii kisomo chake inakuwa hichi, katika swala hii inakuwa hivi, ili kwamba ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wapate kuhuisha na wapate kuwa wazi kabisa. Na hayo ikiwa nyinyi hamtuwataka hapa, wale maimamu wenu tuna hamnao sana, tugeni sisi tuwapeleke kule Faruki. Fakala mpaka nisikie kwa mzee Feruzi pale. Fakala fajala yaqulu, kwa hiyo pata shawe fajala yaqulu, kwa hiyo yani asema akawa anasema fi rukuihi, katika rukuu yake, akawa anasema katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, utakatifu ni wa Mola wangu ambaye alikuwa mtukufu, alikuwa mkubwa. Subhana rabbiyal azim mithla ma kana qaima, mfano vile ambavyo alikuwa amesimama. Kwa hiyo sisi kwa ngapi za subhana rabbiyal azim? Yani uzikisie ukubwa wake kama Bakara yote zitakuwa ngapi? Nyingi. Yukarrir subhana rabbiyal azim, tena kwa utulivu, yani subhana rabbiyal azim, sio subhana subhana, la, yani kwa utulivu kabisa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tena kwa khushu iliyokuwa kubwa. Hakuna mtu ambaye ana khushu iliyokuwa kubwa mbele ya Mola wake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo wanasimulia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na wake zake, anacheka nao, anafurahi nao, ana maanake kwamba ni mtu mmoja kwamba ule mchanganyiko wake, muashara wake ni mzuri kwake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini inapokaribia time ya swala, wake zake wanasema kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui kabisa, yani anaondoka hawajui kabisa, na wao wenyewe wanajua kwamba sasa hivi ni time ya swala. Kwa hiyo na wao wanajitayarisha na kuswali. Mtume huyo aenda zake wapi? Aenda zake msikitini Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahi, kusoma mwenendo wa Mtume kisha Allah akakuruzuku kufuata mwenendo wa Mtume, unajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika hali iliyokuwa nzuri sana. Leo watu wataka kuchanganyika na wake zao, hawachanganyiki kwa maana hawakai na wake zao vizuri, yani akiingia yeye mbabe yeye tu, hasira yeye tu, yani kwamba alimradi kwamba yeye mabao katafunua, hadi yeye hayo ndio mambo yake. Na huko anajisifu kwa wenzake kwamba mimi bana sichezewi na wanawake kabisa, si unamjua yule Jet Li? Mimi nimechukua staili zake zote zile, sijui kuna China, sijui kuna nani, zote staili mimi nimechukua. Hayo tunasikia watu ya ana kinipiga, kuna sehemu zake maalum hizo mimi ndo napiga, basi naogopewa mimi nyumbani. Kiingia tu watu wanakaa kwa discipline, na kitu mkikiweka kama sijasema kwamba kitumike, hicho hakitumiki, kitaoza hapo hapo. Sasa hiyo sio sahihi kabisa, hilo jambo sio sahihi. Watu wanatakana wawe na muashara kwa mzuri na wake zao wachanganyike vizuri, wakae nao vizuri. Yaani mwanamke unapoondoka ajisikie kwamba yuko mpweke, hana wa kumliwaza. Hivi ndivyo ambavyo unavyotakana watu kwa wake zao, yaani mpaka manake yule mwanamke umemroga, sio kwamba uende kwa mganga, lakini kwamba ajisikie kwamba yuko mpweke sana kwa yale mapenzi ambayo ulikuwa unamuonyesha. Mzee Feruzi, unafahamu mapenzi hayo? Unafahamu? Tufikieni hapo, tutaondokea Arabi an Hudhaifa ibn Yaman. Umefahamu? Tutaondokea hapo sababu ya hadithi ni ndefu na nikusudia tufikie hapo katika jini, lakini tufikieni hapo tusirefushe muda kidogo. Naam mzee wangu, una swali? Una swali? Naam mzee Feruzi, nafasi yako hii. Una swali? Naam mzee wangu.